Wananchi wa wilaya ya Momba mkoani Songwe wameshauriwa kutoa ushirikiano wa kutosha katika mpango wa uandikishaji wa sensa ya wakazi na kaya kwenye daftari la wakazi wa njia mfumo mpya wa kieletroniki. Mkoa wa Songwe ndio wa kwanza nchini kuanza kutumia mfumo huo unaojulikana Electronic Population Registration System EPRS, ukilenga kupata takwimu sahihi za mara kwa mara za wananchi wake ili kuweza kupanga na kupeleka huduma za kimaendeleo kwa ufanisi zaidi na kwa muda mwafaka. Mkuu wa wilaya ya Momba Juma Irando ametoa rai hiyo Machi 18 baada ya kukagua mwenendo wa uendeshaji huo unaoendelea katika wilaya yake ili kujionea namna mwamko wa wananchi ulivyo.
Halmashauri ya Momba tulikuwa tumekisia makadirio yetu ni kuandikisha kaya 39,361. Mpaka sasa hivi tumeshaandikisha kaya 31,780 kama asilimia 80.74. Na kwa Tunduma makisio ilikuwa ni kuandikisha kaya 39,902. Na mpaka sasa hivi tumeshaandikisha kaya 28,453 kama asilimia 71. Na watu wote ambao bado hawajajiandikisha, nitoe wito tena kwa mara ya pili, tunaomba watoe ushirikiano kwa wale wanaofika kwa ajili ya kuchukua hizi taarifa, kwa sababu kama unavyojua Momba kule ni wakulima, saa 12 wamekwenda, wanarudi jioni. Kwa hiyo na hapa wafanyabiashara wanaondoka mapema, lakini wanarudi saa 10. Kwa hiyo tunataka wale wanaokuwa wanaandikisha sehemu hizo kwa wafanyabiashara kwa maana ya Tunduma wafike kuanzia muda huo ili waweze kuwapata wale wahusika. Sasa kwa wetu wa Songwe kwanza una imani na unaamini kwamba takwimu ndio kila kitu, ili hata wakati tunapokuwa tunapanga mambo yetu ya maendeleo tunakuwa tumejua idadi ya wakazi wetu, watoto wako wangapi, hata tunaweza tukaendelea kujua tunahitaji madarasa mangapi katika muda ambao unaokuja.
Afisa takwimu wa halmashauri ya Tunduma Angela Njarita amesema pamoja na mafanikio wanayoyapata na ushirikiano wa dhati kutoka kwa wananchi, lakini changamoto walionayo ni kutowakuta watu kwenye kaya zao kutokana na wengi wao kudamka mapema kwenda kwenye shughuli zao za kiutafutaji.
Tunayokumbana nayo ni watu kutokuwepo majumbani. Wakazi wengi wa mji wa Tunduma ni wafanyabiashara. Kwa hiyo walio wengi wamekutana nao mara nyingi huwa ni wamama au watoto. Kwa wale ambao wanafanya biashara zao kwenye mji, huwa tukifika yule tunayemkuta tunaomba namba ya simu ya muhusika, aidha ni mkuu wa kaya au mwanakaya ambaye hayupo, kwa ajili ya kufanya naye mawasiliano, then tunafanya appointment. Mwingine anaweza akasema mnikute saa 12 asubuhi au saa 2 jioni, kwa hiyo tutafika huo muda ambayo yeye anakuwepo kwenye ile kaya kwa ajili ya kumwandikisha. Na ndio maana zoezi letu mara nyingi saa 12 tuko site, 12 asubuhi.
Changamoto ya tatu ni baadhi sasa ya wananchi wengine unakuta wanaona mfumo wa kutumia simu ni mfumo mpya, kwa hiyo wanaona kama tunakuwa tunawasajili kwenye chama cha Freemason, lakini tulikuwa tunatoa elimu na kuwahamasisha na wanaelewa mpaka saa hizi. Kwa hiyo wananchi wameipokea vizuri na tunaendelea na zoezi bila usumbufu wowote.
Nafikiri kwa namna ninavyojua, hata mimi upande wangu kama leo nilikuwa na watoto watano, nilikuwa naweka junia mbili za chakula, najua zitanitosha. Wakiongezeka zaidi ya watano, itabidi niongeze zile junia tano ziwe hata sita, saba. Kwa hiyo naanza kujibalance kulingana na familia inavyokuwa. Mimi nafikiri ndo maana ya serikali yetu kwamba kama ilijua watu labda wako milioni 30, ikahesabu ikakuta wako 50, itabidi iongeze huduma.